Ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Ayo Tandi, Tandi, Tandi.
Ninawaulizeni mwanangu yuko wapi? Eh? Na kwa nini anaugua unamleta hospitali bila kuniambia? Ndiyo nakuuliza, unamleta hospitali bila kuniambia kwa nini?
Linda, acha kelele hapa, tuko hospitali na kuna wagonjwa. Sasa mtoto ameugua kwa nyumbani kwangu, unataka nifanyeje? Nimpeleke sokoni au?
Huyu hawala yako anafanya nini hapa? Ndiyo, huyu hawala yako anafanya nini hapa? Wakati mimi ndio mama yake. Matatizo yake yote mimi ndo ninayeyafahamu. Sasa niambie, huyu anafanya nini hapa? Eh? Mtoto anamhusu? We dada, mtoto anakuhusu?
Linda, acha ujinga. Mtoto akinihusu mimi na yeye anamhusu pia. Yes.
It's okay Jordan. Acha niende. Nadhani ni kweli kuna vitu vingine havinihusu.
Na bora umelitambua. Yaani bora umefahamu hakuhusu. Hakuhusu hata pia. Yaani bora umetambua kabisa.
Lilian. Lilian. Lilian, Lilian, usiondoke, yule kichaa hana lolote.
Jordan, nimefanya hivi kwa ajili ya huruma yangu na unajua fika kisingetokea mbele yangu nisingefanya hivyo. Otherwise Jordan, kwa hali hii siwezi. Endelea tu na mambo yako.
Hapana, nisikize Lilian, usiondoke. Yaani anachokifanya yule mwanamke ananipa pointi za kumpiga marufuku. Wacha nimpige mtu simu, utaona. Maana asitufanye sisi wapuuzi, tuna akili timamu. Halo James. Linda anaendelea kunisumbua. Yaani hapa ninapozungumza na wewe nimemleta mtoto hospitali. Lakini amekuja kama mbogo au kifaru kilichopotea njia. Ananiletea fujo. Aya. Bado niko hapa hapa hospitali. Sawa. Huyu ni mwanasheria wetu katika hili swala. Sasa wewe usiondoke, haina haja tu yamaliza kabisa. Maanake ukiondoka Lilian, ni unampa pointi huyu mjinga mpuuzi asiyekuwa na akili. Zero brain.
Wamemlaza wapi mwanangu? Yaani mimi hapa siondoki bila mwanangu. Wamemlaza wapi? Namchukua mwanangu.
Wewe dada vipi? Eh?
Matatizo ya huyu mtoto mimi ndo nayafahamu.
Hii ni hospitali. Kuna wagonjwa wamepumzika, hawahitaji kusikia kelele zako. Sio, unanielewa? Ukileta ujinga utalala ndani, eh? Mtoto yuko katika hali hii, unataka umchukue umpeleke wapi saa hizi? Akikufia utaenda kujibu nini?
Taenda kuzika dada. Nitaenda kuzika. Leba tulikwenda wote, eh? Leba nilikwenda peke yangu.
Kwa hiyo huko leba ulijizalisha mwenyewe, sio? Eh? Sasa nisikilize, kama unajiamini, muinue hapo. Na kama utatoka naye mpaka getini, jaribu. Jaribu kama mwanamke kweli, jaribu. Muinue. Na kwanza haturuhusu mtu wakati unaona piga tu kelele wakati kuna wagonjwa wengi nahitaji kuwahudumia. Naomba utoke nje dada. Siongei mara mbili, naomba utoke nje.
Huwa sipendi jambo moja kuongea mara mbili. Tupishe, toka nje. Toka nje.
Natoka. Lakini mwanangu lazima niondoke naye.
Is she going to be okay?
Yes. Stop crying. Just pray for her.
Did I do something wrong?
No.
So that she became sick?
Stop worrying. She's going to be okay.
Will Uncle Judah be angry with me?
No.
Jordan and Lillian, they both love you.
Bado najiuliza, huyu mwanamke ametokea wapi?
Yaani mpaka sasa hivi sijapata jibu kwa nini.
Na amepafahamu vipi tunapoishi?
Hilo ni swali lingine ambalo sijalipatia jibu pia. Labda naweza kusema kwamba ni teknolojia mpya ambayo imetokea sasa hivi kwamba mtu anajua location yako ulipo na anaamua kufuatilia.
Yule mwanamke kwa kuonekana tu anaonekana hajui teknolojia yoyote. Na kwa nini afike wakati huu? Kwa nini asije wakati mwingine?
Lakini kwa nini Lilian unajiuliza maswali yote hayo?
I'm curious, Jordan. Yaani kama hivi vitu afanyi ndugu yako wa karibu kutoa habari, basi itakuwa wewe mwenyewe.
James.
Mbona mko hapa? Huyo Linda kwa
Linda yuko juu, tumeamua kukaa pale kuepusha shari.
sio wazo zuri. Akimchukua mtoto akaondoka naye, akatoroka naye, lazima apigwe marufuku.
Nakuja Lilian, usiondoke.
Linda, unafanya nini hapa? I'm asking you, unafanya nini hapa?
Kaka, nakuheshimu.
I know.
Yaani nakuheshimu sana.
I know.
Na zaidi ya sana. Wewe ni wa kuniuliza nafanya nini hapa? Yaani wewe unaniuliza mimi nafanya nini hapa wakati mwanangu yuko ndani anaumwa?
And who told you kwamba mwanao uko ndani ya nyumba? Nani kakwambia?
Wewe mpaka umefikia huo umri, umeshawahi kunyimwa neno? Eh? Ushaona hapa duniani mtu ananyimwa neno?
What?
Ugali utanyimwa, lakini sio neno. Unanisikia? Sasa mimi hapa siondoki bila mwanangu.
Listen to me very carefully, Linda. Nisikilize kwa makini. Wito uliotolewa una baraka zote za kimahakama. That's what you have to know first.
Naam.
Shauri lenu lazima lisomwe kwanza. Na wakati wote huo haki za msingi zote zinabaki kwa Jordan. Nisikilize kwa makini. Ukifanya jambo lolote Linda, unisikilize tena. Ukifanya jambo lolote na kufunga. Linda, na kufunga. Na kufunga Linda.
Wewe wa kunifunga mimi?
Oh.
Yaani wewe unifunge mimi, sio?
Oh.
Eh? Kwamba yani mimi niende jela kwa sababu ya mwanangu? Nisikilize vizuri. Niko tayari kwa lolote, kwa chochote, hunifanyi kitu.
You're above the law. Brave lady. Courageous. Unisikilize tena Linda. Right? Unisikilize tena. Jaribu kuingia hapo. Mchukue huyo mtoto alafu uone nini kitafuata. Just try. Ingia hapo, chukua mtoto alafu uone nini kitafuata. By the way, hivi Linda, why don't you collect all what's yours and get out of here? Kusanya chote kilicho chako, toka nje.
Siondoki. Umenisikia? Siondoki humu ndani. Yaani kama mimi ndio Linda, Linda mwenyewe, siondoki.
Nisikilize.
Siondoki kaka. Umenisikia vizuri? Eh? Na kwanza huu mchezo bado haujaisha. Tutaonana baadaye. Sijaridhika kabisa.
Listen Linda, sitaki nione unambugudhi mteja wangu. Narudia tena. Sitaki nione unambugudhi mteja wangu mpaka shauri itakaposoma na majibu yakatoka. Kumbuka wewe ndio wa kwanza kwenda kumwaga mtoto kwa Jordan. You remember that? You remember that? Right?
Haijalishi.
Oh.
Umenisikia vizuri? Haijalishi, na mimi humu ndani sitoki.
Okay.
Yaani siondoki humu ndani. Kwanza mchezo bado haujaisha. Yaani haujaisha na hautoisha.
Why you so stubborn, Linda? Why?
Sijaridhika kaka.
Blaza, vipi mbona mnapiga kelele kama kilabuni hapa?
Sorry, sir.
Humu ndani kuna wagonjwa.
Sorry, sir.
Mnavokuja mnageuza hospitali kama kilabu cha pombe.
So sorry, brother. So sorry.
Blaza, jinsi ulivyo hufanani kabisa. Unaonekana ni mtu smart.
But tell her.
Dada, hauna ruksa ya kuja humu ndani kumuona mtoto bila kuwepo baba wa mtoto. Sijui kama tunaelewana?
Yes.
Ukiendelea na ukaidi, Ukawa unakuja hapa unapageuza kama baa, nitakuripoti kituo cha polisi. Na kuanzia muda huu unaozungumza, naomba utoke nje.
Get out.
Cool down. Naongea mimi.
Sorry, sorry.
Toka nje dada, tusipotezeane muda.
Okay. Mwenda wazimu atakwenda kumsumbua Linda, tumfuate. Linda, usitafute kesi nyingine. Si nishakwambia ondoka eneo hili. Sikia, ukipiga hatua moja kumfuata, ninaita polisi sasa hivi na kuweka ndani sasa hivi. Toka eneo hili. Jordan, kuweni makini sana huyu mtu. Kuna jambo anatafuta kutoka kwenu.
Nami nimegundua hilo na namsaka mtu anampa taarifa.
Kiukweli hata mimi nashangazwa na yanayoendelea. Maana wakati tunatoka hakuna hata mtu alishika simu na tumetoka kwa uharaka kabisa.
Hilo sio muhimu sana kwa sasa. Nataka muwe na tahadhari sana. Nitawapa taarifa lini kutakuwa na mashauri.
Jordan, naomba unipeleke nyumbani, nimechoka sana.
Hapana Lilian, huoni kama utakwenda kumsumbua mama? Kwa nini usiende kulala nyumbani?
Unataka kutake advantage sio?
Hapana, wala sina maana hiyo. Kama ujisikii kulala na mimi, unaweza kulala kwa Suzi. Lakini sikushauri kwenda kumsumbua mama.
Suzi!
Lilian, lakini chumba kingine cha kulala si kipo?
Jordan, nakuchukia.
I feel so sorry for her.
Don't come closer, please.
Kwa nini? Wakati usiku jana tuko vizuri kabisa.
Jordan, kilichotokea jana usichukulie kama msamaha.
And I promise I'll never hurt you again.
Tumekuwa marafiki sasa hivi.
Hivi mmekuwa na magomvi ya mara kwa mara nyumbani mpaka tatizo hili lijitokeze?
Ni mambo tu ambayo ni very personal, yani it's personal issues ambazo nisingependa kuongea na mtu mwingine yoyote.
Hivi Lilian, una akili sawa sawa kweli?
Kwa nini?
Hakuna mwanamke wa kawaida ambaye anaweza kumkataa huyu kaka.
Ni kichaa pekee ndiye anaweza kuikataa ofa hiyo.
Nataka mwanangu arudi hapa nyumbani. Maana nishaanza kuona dalili za kumpoteza na mimi siwezi kukubaliana na hicho kabisa.
Kwa hiyo shida yako wewe unaenda kwa Jordan kila siku unaenda kumuona. Siku nyingine ukalale kabisa huko kama siku ile. Linda, usinichanganye, usinivuruge. Nitakuvuruga sasa hivi.
Mimi sina maana hiyo.
Ayo tani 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 tani. Ayo